Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninawasalimu watu wote wa mataifa.
I greet everyone of all nations.
Watu wote ni Mungu amewaumba.
Everyone has been created by God.
Ninajua unaelewa yuko Mungu.
I know you understand that there is a God.
Hata kama humjui Mungu au hujawahi kumsikia, lakini unajua Mungu yupo kwa kweli.
Even though you've never heard from God, I know that you believe that there is a God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nina ujumbe ambao ameniambia Mungu
I have a message for you today that God has told me
tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2015.
on the 7th of December, 2015.
Mungu ameniambia niwaeleze watu wote wa dunia nzima.
God told me to explain or to tell all nations,
Lakini alianza kuniambia na mimi kama nabii wake kwanza,
but he had to tell me first as his prophet,
ili nisiogope hayo yanayokwenda kutokea.
so that I am not afraid of what is going to happen.
Aliniambia
He told me
mambo yote ya taratibu za mwanae kurudi duniani
everything that explains or that has been told to us in the Bible about the coming of Jesus Christ
kuja kulinyakua kanisa lake
to take his church
zimeanza rasmi.
has officially begun.
Kwa hiyo yatatokea mabadiliko ambayo yatakuwa ya kutisha zaidi.
So there is going to be a difference, a lot of changes in the world that are going to be a bit frightening.
Yatatokea mabadiliko ya hewa kwanza,
There's going to be a change in weather and atmosphere,
na jua litashuka kwa sentimita kiasi fulani.
and the sun shall come down a few centimeters.
Hii yote ni kwa sababu ni maandalizi ya taarifa kwamba mwanae anakuja kulinyakua kanisa.
And all of this is a sign to show you that Jesus Christ is coming to take his church.
Lakini mimi sijui tarehe wala muda.
But I do not know the date or the time.
Ameniambia niwaeleze watu wote.
But he told me to explain to everyone.
Usije ukaona ni wa kwangu mimi Hebroni.
Don't think that this message is from me,
Kama alivyomtuma kina Yeremia,
but just the way he sent Jeremiah and Moses and Isaiah and all the other prophets.
kina Musa, kina Isaya na wengineo, ndivyo alivyonituma.
And that's how he has sent me as well.
Yanatisha, mimi pia niliogopa.
It is scary. I was also afraid.
Lakini aliniambia usiogope nabii wangu.
But he told me not to be afraid, my prophet.
Usije ukaniuliza kwa nini yanatokea haya.
Don't ask me why this is going to happen.
Lakini yameshaanza na yataendelea kuwa makubwa zaidi.
But it has already begun. And it's going to be bigger and bigger.
Kwanza kutakuwa kuna maafa.
First, there are going to be disasters.
Kutakuwa kuna mvua ambazo hazijawahi kunyesha katika dunia hii.
There are going to be rains that have never been experienced in the world.
Mvua nyingine yatakuwa yanaanguka kama mawe makubwa kama kilo 40, kilo 100.
Certain rains will fall as stones as heavy as 40 kilograms to 100 kilograms
Sehemu mbalimbali duniani.
all over the world.
Zitafanya uharibifu mkubwa sana.
It's going to destroy, but don't be afraid.
Usiogope. Ni dalili ya mwanae kuja sasa.
It is a sign of Jesus' coming back.
Ile nguvu ya yeye kushuka imeanza kufanya kazi.
That strength of him coming back has begun.
Sasa ninawasihi mumrejee Yesu.
I plead with you, I beg you to come back to Jesus.
Na haya yote hayatawaafekti
And this shall not affect you, those who have run and looked for comfort from Jesus.
wale waliomkimbilia yeye. Kuna wakati milima itapasuka katikati.
There's going to be a time where mountains will split in half.
Baadhi ya milima duniani.
Certain mountains in the world.
Msiogope.
Don't be afraid.
Mungu ameniambia ni yeye yuko kazini.
God has told me he is at work.
Kuna mahali pengine ardhi itagawanyika,
There are certain places where the earth will split in half, divided in two places,
divided in two places, upande na upande huu,
on this side and this side, and it won't be able to rejoin again.
wala hutaweza kuunganika. Ni yeye Mungu, ukuu wake unafanya kazi.
That is God's strength at work.
Kwa kuna mabadiliko pia katika mito na maziwa, baadhi itakauka kabisa,
There are going to be changes in the lakes and rivers. Many of them will be different from what we know.
na pia chemchem baadhi zitakauka.
Springs will dry up.
Hiyo ni dalili yake yeye.
And that is a sign that God is at work.
Bahari itakuwa ikichafuka muda mwingi sana.
And also in the ocean.
Hii ni ukuu wa Mungu.
This is God's strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na pia kuna baadhi watumishi ambao walikuwa wamemsaliti Yesu na wengine ambao waliitwa na Yesu wakamwacha,
There are certain servants of God who used to be servants of God, but now have gone astray and left Jesus' way.
na wengine ambao hata wajaitwa na Yesu
And even those who were not called by Jesus,
na wale wengine wanaofundisha uongo
and those who are teaching false prophecies,
kwa kupenda na kwa kutokujua,
by liking or not liking,
baadhi yao
a few of them,
watapatwa na mambo matatu.
there are certain things that will happen to them.
Hii ni kwa dunia nzima.
This is all over the world.
Wengine watakuwa vichaa,
Some of them will become crazy.
wengine maisha yao yataharibika kabisa,
Some of them, their lives will be spoiled completely.
wengine watakufa vifo vya aibu.
And others will die very embarrassing deaths.
Mnapoyaona hayo msiogope.
When you see that, don't be afraid.
Ni Mungu kasema, wala haifai kuzuilika.
It's God who has said, and it cannot be stopped.
Akisema amesema.
When he says, he has said.
Ni sawasawa useme Yesu asirudi.
It's like you saying Jesus will not come back.
Ni sawasawa useme au uombe Yesu asirudi kulinyakua kanisa.
It's like you praying or saying that Jesus will not come back to take his church.
Haiwezekani.
That is not possible.
Na haya ninayokuambia ndiyo yalivyo.
And this is what I'm telling you, and that is how it's going to be.
Joto litashukua la tofauti sana.
The heat is going to be very different.
Mnapoyaona hayo msiogope.
When you see that, don't be afraid.
Kutatokea mabadiliko ambayo wanadamu watahangaika kwa gharama zao kurekebisha hali ya hewa. Haitawezekana.
There's going to be differences where humankind will try and make a difference or put it back to what it was, but it will not be possible.
Haitawezekana.
It is not possible.
Mungu akisema amesema.
When God speaks, he has said.
Na ninayowaambia mtayaona.
And what I've told you, you shall see.
Na yameshaanza sehemu mbalimbali.
And it has already begun in different places.
Na baada ya muda mchache
And after a little while,
kuna majitu kutoka kuzimu yatatokea duniani.
there are going to be very scary creatures from the hades.
Yataonekana sehemu mbalimbali katika dunia.
They are going to be seen in different places here on earth.
Watu mtakapoyaona msiogope.
When you see this, don't be afraid.
Hayatawaweza wale walio na Yesu wa kweli.
It will not harm you who has received Jesus or who has run to Jesus.
Lakini hizo ni dalili zake.
But those are the signs that he is coming.
Mwanaye anarudi.
Those are the signs that Jesus is coming.
Na Mungu ameyaruhusu hayo.
And God has allowed that to happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo msiogope.
Don't be afraid.
Ninawasihi mrejee kwake.
I plead you to come back to Jesus.
Yeye anawapenda.
He loves you.
Anajua wengine wamegombana na yeye kwa sababu ya kukwazwa na kufundishwa uongo.
He knows that many of you have gone astray or have left him because you have been taught false teachings or you have been harmed by those who call themselves prophets of God.
Wengine wamechajiwa na pesa wakiambiwa Mungu anawadai ili wahudumie, ni waongo hao.
There are those who have been charged certain fees to get spiritual services, but that is not what God wants for you.
Wengine wamekufa kiroho kabisa, ninahitaji mfufuke mumrejee Yesu.
And there are others who have died spiritually. I need you to resurrect spiritually so that you can come back to Jesus.
Mimi mwenyewe nilishauliwa, lakini alinifufua Yesu.
I myself was killed spiritually, but Jesus refilled my spiritual life.
Na kwako inawezekana.
And to you it is possible.
Usiogope.
Do not be afraid.
Kutakuwa kuna njaa sehemu mbalimbali.
There's going to be starvation in certain places.
Lakini nilipomuuliza Mungu itakuwaje, akaniambia, Hebron, ninajua unawaza kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa.
But when I asked God, how will it be? He told me, Hebron, I know I am thinking about yourself and about your church.
Wale walionikimbilia mimi hawataaibika.
Those who have run to me will not be
Na neno langu linasema hivyo.
left, and his word has said that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wakati ambao Mungu ameruhusu haya
It is the time for God has allowed this to happen
ili watu waamue
so that people can decide if they want God or they want the devil.
wanamtaka Mungu au wanamtaka shetani. Sasa huu ni wakati.
Now this is the time.
Yanayokuja mbele ni mabaya zaidi.
What is coming forward or in the future is not a good sign.
Aliwatumia watumishi wake zamani
He sent servants of God in the past,
na aliwaleta na wengine
and he sent others.
wamesikilizwa, wengine wamekataliwa.
Some were heard and some were rebuked.
Ameniambia hawakuwakataa hao, walimkataa Mungu.
He said he did not refuse them, but they are the ones who refused him.
Msimkatae Mungu.
Do not refuse the Lord.
Neema yake ipo,
His grace is there.
nataka uokoke.
I want you to get saved.
Usiogope.
Do not be afraid.
Yatatokea mambo mengi sana.
There are a lot of things that will happen.
Uchumi wa nchi nyingi utaharibika,
The economy of a lot of countries will not be the same.
na kuna baadhi ya nchi uchumi wake utanyanyuka sana,
And there are other countries where the economy will rise,
ikiwamo nchi ya Tanzania,
as Tanzania being one of the countries.
ambaye nchi ya Tanzania itakuwa ya kifalme hapo baadaye,
And in the future, Tanzania will be a royal country.
kama alivyoniambia kwamba
Just as God told me,
wakati wa ujio wake
In the time of Jesus' coming, he will come and he will land in Tanzania.
atashushia miguu yake Tanzania. Atayafanya yeye mwenyewe.
He will do it himself.
Sio kwamba anachukia nchi nyingine,
It's not that he hates any other country.
zote ni za kwake, lakini mapenzi yake anajua mwenyewe.
All of the countries are his. But his will shall be done.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msiogope.
Praise the Lord. Don't be afraid.
Yatatokea magonjwa yasiyotibika,
There are going to be illnesses that will not be cured.
mabaya kuliko watu wanavyoona ukimwi.
It will be worse than HIV AIDS,
Hawatapona popote
and it cannot be cured anywhere until you run and get salvation from Jesus.
mpaka watakapokuja kwa Yesu wa kweli. Shetani atazidi kuaibika.
The devil will be defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na baadhi kuna makanisa yatafungwa yenyewe
And there are certain churches that will be closed.
ambayo yatakuwa na Mungu, watu wataondoka huko.
Those that do not have God, people will leave.
Mengine yatabaki na hao watumishi wenyewe
Others will just have the servants who are there.
ambao watakuwa wamemkataa Mungu.
Those who have refused Jesus.
Hii itatokea dunia nzima.
This will happen all over the world.
Na hiyo mipango tayari Mungu ameshaiandaa.
And those plans have already been started in the spiritual life.
Kwenye ulimwengu wa roho imeanza, na Mungu ataongoza kondoo wake
And God will lead his people where he is.
pale alipo yeye, wale wanaompenda.
Those who love him.
Kwa hiyo msishangae itakapokuwa hivyo.
So don't be afraid.
Watu watatumia akili zao sana kufanya kazi ya Mungu na kuwashauri watu wakae, haitawezekana.
People will try and use their own strength to make sure that children of God do not go to where God is, but it will not be possible.
Lakini Mungu ndiye ameamua.
But that's what God has decided.
Na miziki ya kidunia watu itafika mahali itaporomoka,
And all this music that you hear will no longer be there.
lakini utukufu wa Mungu utainuliwa katika uimbaji sasa.
But the glory of God shall be raised in the service of singing.
Itafika mahali watu dunia nzima wataanza kusikia sauti ya Mungu, wenye dhambi na wasio na dhambi.
It will reach a point where everyone will hear God's voice, those who are sinners and those who are not sinners.
Na kwa baadhi ambaye Mungu wa kweli yupo katika makanisa, malaika wataonekana kimwili
And where God is in churches, the angels will be seen physically.
na wataongea na watu
And they will speak to people, and they'll be your friends.
na watakuwa marafiki nao. Na watumishi ambao hawakutegemewa ndio watanyanyuliwa sasa.
And those servants of God who were not expected will be now raised and will do the will of God.
Na utukufu wa kanisa la mwisho sasa ndio umeanza kazi.
And the glory of the latter church has now begun.
Aliniambia Mungu hivyo.
That's what God has told me.
Miaka yote ilikuwa haijaanza.
All these years it had not started.
Ameniambia mwezi wa 12 ndio umeanza kazi 2015.
He told me officially it has started in December 2015.
Kwa hiyo msiogope, Mungu yuko kazini.
So don't be afraid, God is at work.
Watu wataokolewa kwa wingi.
A lot of people will be saved.
Watu watamrejea kwa Mungu.
A lot of people will come back to God.
Wale walio wake watapona.
And those who are his will be saved.
Lakini wale waliomng'ang'ania shetani
But those who want the devil will be defeated.
watashindwa. Hawatafika popote.
They will not reach anywhere.
Mungu utukufu wake umerejea.
The glory of God has begun.
Alisema katika neno lake, na ndio sasa.
He said in his word, and this has begun.
Haleluya. Kwa hiyo msiogope.
Hallelujah. Don't be afraid.
Na kusina wewe ambao hujaokoka,
I want you who have not been saved, so that your name can be written in the book of life.
jina lako leo liandikwe katika kitabu cha uzima.
In the book of life.
Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Say, Jesus, I ask you to forgive me all my sins that I have done willingly or unknowingly.
Naomba unishike mkono,
I ask you to hold my hand, resurrect me,
unifufue, unitie nguvu,
give me strength, lead me so that I can lead a holy life.
uniongoze niishi maisha matakatifu, hata utakapokuja kulinyakua kanisa lako, kanisa ambalo ni mimi.
Even when you come to take your church, a church that is I
Najua hakuna jengo litakalochukuliwa,
know no building will be taken.
ni mimi na mwenzangu na yule ambaye natakiwa kwenda mbinguni.
It is I and someone else and the other one. Those who are planned to go to heaven.
Usiniache.
Don't leave me.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ni tiketi mojawapo ya kusababisha wewe kwenda mbinguni.
That is one of your tickets that will lead you to go to heaven.
Na kutia moyo, usiogope, usimame imara.
Don't be afraid. Don't be afraid.
Hayo mambo yanaanza kutokea.
All that will start happening.
Ufalme kwa ufalme utaangamia, mwingine utapinduka.
Certain kingdoms will be defeated and certain kingdoms will be no longer.
Watu maarufu watapinduka, watashuka.
Popular people will no longer be popular.
Watu ambao msiokuwa mnawatazamia watafilisika.
And those who you know have riches will no longer have riches.
Waliomtegemea shetani wataaibika.
And those who are following the devil or look for strength from him will be defeated.
Na waliokuwa wanatabiriki Mambo ya uongo na watu wakawaamini wataaibika vile vile,
And those who were giving out false prophecies will be embarrassed.
na wengineo vile vile.
And others will happen.
Ufalme wa Mungu unashuka, hakuna atakayeuzuia.
The kingdom of God is coming. There is no one who can stand before it.
Usione unambishia Hebron,
Don't think you were arguing with me.
unambishia Mungu.
You are arguing with God.
Nimekuachia Mungu.
I have left this to God.
Heri yako unayesikiliza,
Good for you who is listening.
itakusaidia, utapona kwa mapenzi ya Mungu.
It will help you. You shall be saved in God's grace.
Utukufu wa Mungu lazima kwa watu wote, kwa lugha zote.
The glory of God must happen to everyone in all languages.
Ndio maana tunatumia lugha mbili,
That's why we're using two languages, Kiswahili and English.
Kiswahili na Kiingereza. Una watu wengine wasambazie na wengine.
And spread this word to other people.
Bani hata CD
Burn even CDs.
waforwardie wengine YouTube hii.
Give other people addresses or links to this YouTube site so that God can bless you.
Mungu atakubariki. Mungu atakuona umeshiriki kwa utukufu wake mwenyewe.
So that God can see that you were part of His word in His glory.
Zaidi Mungu awabariki.
More, may God bless you more and more.
Nitaendelea kueleza kila wakati.
I shall keep explaining to you oftenly.
Yapo mengi ya kutisha,
There are lots that are, it's frightening, but don't be afraid.
lakini msiogope.
Don't be afraid.
Myaonapo hayo, ni Mungu ameanza kazi.
When you see that, it is God at work.
Miujiza ya ajabu itatokea sasa hivi katika dunia hii.
Undescribable miracles will happen in this world.
Watu wataanza kufufuliwa kimwili.
People will start resurrecting physically.
Kuna watu ambao watakuwa hawana viungo, vitatokea, wataombewa na miguu kurejea, mfano wamekatwa.
And there are those who are disabled. For example, those who do not have legs will be prayed for and there will be legs.
Kuna wengine wamekatwa mikono na haipo miaka mingi, wataombewa mikono yao itarejea,
And those who are crippled in their hands, they'll be prayed for and their hands will be given back to them by God.
na mengineyo mengi.
And a lot of other things that God wants to do for you.
Watu watafufuliwa kwenye makaburi waliokufa miaka mingi,
There are those who died a long time ago, they will be resurrected.
na hii itatumika kwa watumishi ambao wako na Mungu wa kweli,
And this will happen through the hands of those real servants of God.
wale Mungu atakaotaka mwenyewe.
Those that God wants himself.
Ni Mungu, utukufu wake unadhihirika.
It's the glory of God that will happen.
Utukufu wa shetani unasambaratishwa.
The glory of the devil will be defeated.
Matawi ya shetani yanasambaratishwa.
Everything that the devil has in control of will be defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninawapenda sana.
I love you all.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Amen.
Amen.